Tunaheshimiwa na Mungu. Wanawake tunaheshimiwa na Mungu. Hatukati tamaa bali tunaye Mungu. Tunasonga mbele, jina la Yesu ndio ngao. Wanawake tunaheshimiwa na Mungu. Wanawake tunaheshimiwa na Mungu. Hatukati tamaa bali tunaye Mungu. Tunasonga mbele, jina la Yesu ndio ngao yetu. Wanawake tunaheshimiwa na Mungu. Wanawake tunaheshimiwa na Mungu. Hatukati tamaa bali tunaye Mungu. Tunasonga mbele, jina la Yesu ndio ngao.
Haleluya.
Endeleboseiboka.
Haleluya.
Oh yes,
Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Makofi hayatoshi hayo. Wanawake wa neno vigelegele. Wanawake wa neno vigelegele, sijasikia. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yako wapi majeshi? Sijaona bado. Haiwezekani ukawa jeshi unasema niko hapa majeshi. No. Uso, mwili lazima uonyeshe kile unachokisema. Narudia tena. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Hapo kidogo, hapo kidogo, kidogo. Ongezeni sasa. Kidogo. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Majeshi yakipiga. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Piga makofi makubwa sana kwa wana wa Asafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu. Asubuhi ya leo ni siku yetu wanawake wa neno. Katika watu wanaotakiwa kusikika kuliko wote, yani wanaotakiwa kuzubaa. Wanaume tutawawia, tutawasamehe. Lakini mwanamke wa neno uliyeko mahali hapa, luka, piga makofi, piga kelele, cheza. Ukiona kiti kinakubana unasogeza, maana hatuko wengi. Ili ukiona kiti kinakubana bana huwezi kuruka, kiweke pembeni, tunaruhusu ili uweze kujiachia vizuri mbele za Bwana. Sasa sema Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Asubuhi ya leo, kama si mchana wa leo, mahali hapa yupo mtu. Yupo mtu. Huyo mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Hebu piga makofi. Ninakuibia siri kwa sababu siku zote ukisoma katika Biblia, kila aliyemlilia Bwana, aliyemuomba hakutokea Mungu, bali Bwana alituma mtu. Piga makofi. Wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, wakiwa chini ya mateso, maumivu, adha na dhiki mbalimbali katika nchi ya utumwa, wakamlilia Bwana.
Nikisoma maandiko yanasema Bwana akasikia kilio chao. Kwa sababu walilia na Bwana akasikia kilio chao, hakushuka, akamtuma Musa. Musa hakuwa Mungu, Musa alikuwa mtu. Amen. Nakumbuka kwenye maandiko hayo Sauli mtesi wa kanisa kakutana na Bwana akapigwa upofu. Maandiko yananiambia hakula hakunywa kwa siku 3. Ina maana alikuwa anaomba. Bwana akamfuata Anania, akamwambia Anania, nenda sehemu fulani utamkuta mtu huyo. Unaona, akamtuma kwake. Kwa hiyo na mchana wa leo Bwana amemtuma mtu. Bwana amemtuma mtu. Bwana amemtuma mtu. Wewe uliyeko hapa, kama ulikuwa unafunga, unaomba, majibu yako yote Bwana ametuma mtu. Piga makofi. Bwana ametuma mtu. Na mtu huyo tunaye katikati yetu. Nikuibie siri nyingine. Nikuibie siri nyingine. Nikuibie siri. Kwa sababu ni siku ya wanawake wa neno, naomba nikuibie ili usikae kiasara. Galatia 2:20 inasema nilisulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Hey, wala si mimi tena ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo mtu huyo si yeye, bali Kristo ndani yake. Mkono wake ni mkono wa Kristo. Sauti yake ni sauti ya Kristo. Kinywa chake ni kinywa cha Kristo. Neno lake ni neno la Kristo. Usikubali kukaa mkao wa kiasara. Na kushauri, zima simu, weka hata aeroplane mode ile ili sikuitafie, ili usikie kila kitu. Maana katika neno lake kuna majibu yako leo. Sasa hamjanihamasisha nimlete. Hebu onyesha. Hamjanihamasisha kumleta mtu wa thamani kama huyu. Mwenye kitambaa nyanyua kitambaa. Mwenye kanga nyanyua kitambaa. Bado wengine wanashangaa. Bado wengine wanashangaa. Bado, bado, bado. Bado, bado, bado. Bado, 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 tusishangae. Haiwezekani. Naona bado kuna watu wanashangaa. Kwa sababu leo ni siku ya wanawake wa neno. Ukizubaa hivyo, akija neno litakupita wakati ndio jibu lako na siku ya muujiza wako. Basi wakati namuinua namleta, naomba piga makofi ya shangwe.
Leo ibada inaongozwa na wanawake wa neno. Amen. Namshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye leo amenipa kibali cha kusimama mbele ya watu wake wa thamani ambao ni wewe. Amen. Wewe ni mtu wa thamani sana. Nisingeacha kumshukuru baba yangu askofu wa jimbo la Dodoma, Askofu Eric. Pigie Bwana Yesu makofi. Wanawake mpo? Mimi nilijua ningesema namshukuru askofu wa mahali hapa, ungeshangilia sana. Amen. Ninamshukuru sana askofu kwa sababu anaitenda kazi ya baba na ameniruhusu pia leo kusimama. Amen. Basi twende tukajifunze neno la uzima. Kabla sijafundisha, naomba nimshukuru Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Jehova, umenisimamisha mahali hapa kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli. Ninakushukuru maana neno lako ni kweli, ni amina. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako wa thamani unaoenda kusema nao neno la uzima. Asante Mungu kwa ajili ya muda mchache uliopo kwa ajili ya kujifunza. Tunaomba utusaidie, utufundishe. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, tuseme amen. Somo letu la leo linaitwa mwanamke na Mungu. Piga kelele haleluya. Somo letu linaitwa mwanamke na Mungu. Sasa ninaposema mwanamke na Mungu, sio kwamba mwanaume na Mungu haipo. Amina. We ongea tu kimoyomoyo pia kwamba mwanaume na nani? Na Mungu, kwa sababu pia uko na wewe mle ndani. Ila tu somo nimeamua kuliita mwanamke na Mungu kwa sababu leo ni siku ya wanawake wa nini? Wa neno. Mwanamke na Mungu wana ulimwengu wao na Mungu. Mwanamke ana ulimwengu na Mungu ambao mtu mwingine hawezi kujua kabisa. Nataka nikutambulishe leo ya kwamba mwanamke na Mungu wana ulimwengu wao ambao mtu mwingine hawezi kujua kabisa. Ninaposema ulimwengu simaanishi kwamba labda wana sayari yao, hapana. Wewe kaa ukijua tu kwamba mwanamke na Mungu wana ulimwengu wao. Lakini imefika wakati mwanamke amewekewa vivuli vivuli kiasi kwamba hawezi kujijua ya kwamba yeye ana ulimwengu wake na Mungu. Leo ninataka nitambulishe ya kwamba mwanamke na Mungu wana ulimwengu wao. Umetiwa vivuli vivuli, umejazwa madude mengi kiasi kwamba imefika wakati mwanamke bado hajajua ya kwamba yeye ana ulimwengu wake na Mungu. Inafika wakati anajiona kwamba yeye ni mnyonge, anajiona ya kwamba yeye hafai. Kuna jamii nyingi sana ambazo huwa wanagandamiza wanawake, lakini leo nataka nikutambulishe asubuhi, mchana na jioni ya leo ya kwamba mwanamke na Mungu wana ulimwengu wao. Pigia Yesu makofi. Kuna maandiko ambayo yanaonyesha kana kwamba mwanamke ndiyo yanamsababishia kuwa mnyonge. Kuna andiko ambalo linasema ya kwamba mwanamke alidanganywa sana na nini? Na nyoka, akaingia katika hali ya kukosa. Hebu soma Timotheo wa kwanza sura ya 2, tusome ule mstari wa 14. Timotheo wa kwanza, ningepata mtu akawa na maiki pale, akawa na maiki tukawa tunasoma kwa haraka. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 14. Ngoja nikusomee, inasema hivi: Inasema hivi: wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa. Wanawake semeni kwamba mwanamke alidanganywa kabisa.
Mwanamke alidanganywa kabisa.
Wanawake wengine hawasemi. Mwanamke alidanganywa kabisa,
Mwanamke alidanganywa kabisa.
akaingia katika hali ya kukosa. Hilo ni andiko ambalo inafika wakati mwanamke unajiona kana kwamba haufai, lakini wewe una ulimwengu wako na Mungu. Vitu vikubwa sana vya kushangaza. Kuna mambo makubwa sana duniani ambayo yanafanyika, ambayo yalishafanyika, ambayo yanaendelea kufanyika, lakini nyuma kuna mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakubwa, kuna watu mashuhuri, kuna watu wenye nguvu. Siwezi kumsahau kumtaja Samueli. Kuna kina Samueli, kuna kina Samsoni, kuna kina Yakobo, kuna Yesu, kuna kina Musa, kuna kina Elia Mtishbi. Ukisoma maandiko wamefanya mambo makubwa kwenye ulimwengu huu na kwenye dunia hii, lakini nyuma ya hao watu kulikuwa na mwanamke ambaye alikuweko nyuma yao. Yeye alifanya jambo fulani, na baada ya kufanya jambo fulani akakaa pembeni, akaanza kusema mwenge choma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Amen.
sana. Kwa hiyo wanaume mtanielewa tu, na nyie mmo, lakini mtanielewa, lakini na nyie mpo tu, mpo, msiwe na shaka. Hakuna mtu yoyote ambaye hajatoka kwenye tumbo la mwanamke. Kila mtu ametoka kwenye tumbo la mwanamke.
Amen.
Yesu Kristo ambaye ni simba wa kabila la Yuda alizaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kina Elia, kuna Musa, kuna kina Samueli ambao wamezaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Eriki, kuna Askofu Gwajima ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo tumbo la mwanamke ni kifungashio. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo la mwanamke ni kifungashio na ni keria ambayo Mungu anapomtoa mtu kule juu huwa akimshusha anasema ya kwamba nimshushe kupitia tumbo la nani? Je, huyu mtu ashuke kupitia tumbo la mama Kuleba au ashuke kupitia tumbo la nani? Kwa hiyo tumbo la mwanamke ni kifungashio na ni keria ambayo kila mwanamke ametoka mbinguni kwa ajili ya hiyo. Majeshi, majeshi. Kitu ambacho kinanishangaza mno, kuna watu wakubwa sana ambao leo ni mashuhuri, lakini ukiangalia nyuma kuna nyuma ukiangalia kuna mwanamke. Kwa mfano nikiongea kwa habari ya Samueli, ukisoma habari za Samueli, Samueli alikuwa ni mtu mkubwa. Ukiangalia ni watu ambao walikuwa wamebadilisha dunia na ulimwengu. Biblia inasema Samueli alikuwa anaomba mpaka ngurumo inapiga. Alikuwa anaomba mpaka radi, mpaka mvua inanyesha. Samueli akiomba unasikia makombora yanapiga, unasikia pupu pupu. Lakini nyuma ya Samueli alikuweko mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaka paramamama. Nasikia raha sana. Nyuma ya Samueli alikuwepo mwanamke. Hebu naomba ufungue pamoja na mimi. Fungua pamoja na mimi kwa ufupi kwanza, lakini kabla sijafungua nataka kuna mambo matatu yanayomlenga mwanamke pamoja na mwanaume. Kabla sijafungua kwa habari ya Samueli, kuna mambo matatu ambayo leo tunataka tupige. Mwisho wa mahubiri yangu tutaomba kwa ajili ya hivi vitu.
Cha kwanza, Mungu anataka masikio ya kiroho ya mwanamke na mwanaume yafunguliwe, maana yamezibwa. Jambo la pili, Mungu anataka kinywa cha mwanamke na mwanaume kinene mambo ya rohoni, lakini kifunguliwe. Cha tatu, masikio ya mwanamke yamezibwa kiasi kwamba hawezi kusikia, kiasi kwamba hawezi kujijua yeye ni nani. Lakini leo kupitia neno la Mungu tutamwomba Mungu yatazibuliwa na Mungu ataenda kujitukuza. Jambo la nne, pua. Bwana Yesu asifiwe. Pua zimezibwa. Ninapoongea kwa habari ya pua, kuna andiko linasema hivi, mtu mwenye kiburi ni sawasawa na moshi puani mwa Mungu. Kwenye Biblia pua inawakilisha sensitivity. Ni kama kuhisi, ni kama machale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo machale au umakini wa mwanamke na mwanaume umezibwa kiasi kwamba hawezi kujua anachotakiwa kukifanya. Mwanamke mara nyingi huwa ana machale sana. Mwanamke anaweza akahisi jambo. Mwanamke ni tofauti na mwanaume. Majeshi majeshi. Anaweza akahisi jambo. Anaweza akawa na machale fulani akasema, lakini wale ambao mmeoa mtaniambia. Au askofu anaweza akawa shahidi. Mwanamke anaweza akasema hivi, mbona naona kama kuna kitu fulani, mbona naona kama kuna kitu fulani kinaendelea. Mwanaume anaweza akasema hamna, lakini kile kitu kinakuja kuwa dhahiri. Kwa hiyo pua za mwanamke zimezibwa, hawezi kujijua ya kwamba yeye ni nani. Leo nataka nikutambulishe ya kwamba wewe ni dude, wewe ni jitu ambalo lilitoka mbinguni, lakini limesahau kitu ambacho linatakiwa kufanya kwenye kanisa. Limesahau nini ambacho unatakiwa ufanye ndani ya kanisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba ufungue pamoja na mimi Samueli wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 17. Naomba nisome. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza, sura ya 12 na mstari wa 17. Samahani sana. Samueli wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 17. Utanielewa tu. Biblia inasema hivi, leo je, si mavuno ya ngano, nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia ufalme. Nami nitamwomba Bwana apeleke mvua na ngurumo. Huyo nataka tu namuongelea Samueli, kwamba Samueli alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa akiamua kuomba, na sio kwamba alikuwa anasema kwamba ngoja nikaombe, labda anatarajia kwamba labda nikiomba Mungu atasema na mimi kitu fulani. Samueli alikuwa anasema hivi, leo nitaomba na ngurumo itashuka kutoka mbinguni, na upepo utashuka kutoka mbinguni, na mvua itashuka kutoka mbinguni, na radi itashuka kutoka mbinguni, nanyi mtajua ya kwamba yuko Mungu. Huyu Samueli alipatikana hekaluni mwa Bwana, lakini kupitia mwanamke. Hey, haleluya! Hey, hey. Huyu Samueli Alipatikana hekaluni, lakini kupitia nani? Kupitia mwanamke. Lakini leo wanawake imefika mahali hatujajua wajibu wetu. Biblia inasema wacheni wanawake wanaoomboleza waomboleze, ili taifa liokolewe, ili kanisa liokolewe. Wacheni wanawake watoaji, ili waweze kutoa matokeo, ili waweze kutoa, ili kanisa liokolewe. Lakini leo mwanamke umejisahau, bado hujajua sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwanamke una uwezo wa kutoa majitu. Sema nina uwezo wa kutoa majitu. Somo langu linaitwa mwanamke na Mungu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Leo ninazibua pua. Leo ninazibua macho. Leo ninazibua kinywa ili unene mambo ya rohoni. Shetani amekuteka, dunia imekuharibu, mtazamo umekuharibu, ndio maana uko hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba ufungue pamoja na mimi pia Yeremia sura ya 15 mstari wa kwanza. Nataka nikwambie tu kwamba siri kubwa ya Samueli, alikuwa anafanya vitu vikubwa vya Mungu, lakini siri kubwa ya Samueli, nyuma yake kulikuwa na mwanamke. Kulikuwa na dili na Mungu ili kwamba azaliwe Samueli. Mwanamke na Mungu walifanya dili ili kwamba Mungu atoe nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu Mungu alichokuwekea ili ya kwamba kitu kitokee kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ili ya kwamba kuna kitu kitokee ndani ya kanisa. Hebu soma hiyo Yeremia sura ya 15 na ule mstari wa kwanza. Soma Yeremia sura ya 15 na ule mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Yeremia sura ya 15 mstari wa kwanza imeandikwa, ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao.
Ndiyo. Ndipo Bwana akaniambia, hata kama wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Huyo anayeongea ni Mungu mwenyewe. Mungu anajivunia Samueli. Mungu anajivunia Musa. Kwa nini anajivunia? Inaonekana hawa watu walikuwa wakisimama kuomba mpaka Mungu alikuwa anaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi walimtenda Mungu dhambi. Baada ya kumtenda Mungu dhambi, Mungu akasema hata kama mngemleta Samueli pamoja na Musa wakaomba, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Ina maana Samueli pamoja na Musa zilikuwa ni namba chafu kwenye maombi. Pigie Bwana Yesu makofi. Nataka utanielewa. Majeshi, majeshi, utanielewa. Lakini hili dude, huyu Samueli dude pamoja na Musa wametoka, nyuma yake kuna mwanamke aliyefanya dili ili ya kwamba azaliwe nani? Samueli. Pigia Bwana Yesu makofi. Hebu ninaomba ufungue pamoja na mimi. Andika sasa. Cha kwanza andika Hana na Mungu. Andika kwanza Hana na Mungu, alafu ndio tutaendelea. Samueli alikuwa anaomba mpaka ngurumo. Alikuwa anaomba mpaka ngurumo inapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasema nitamuomba Bwana ili apeleke ngurumo na mvua na radi. Kabla hebu soma kwanza Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 18. Samueli wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 18. Naomba ukifika nisomee Shepherd Jane.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Samueli wa kwanza sura 12 mstari wa 18 imeandikwa,
18. Yes. Kwa sauti.
basi Samueli akamwomba Bwana, Naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia.
Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Bwana Samueli akamuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema basi Samueli akamuomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamuogopa Bwana na Samueli pia. Sema wakamuogopa Bwana na Samueli pia. Kwa nini wasingemuogopa tu Bwana? Walimuogopa Samueli kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Lakini nyuma ya Samueli nimekuambia kulikuwa na nani? Na mwanamke. Mwanamke mwenyewe anaitwa Hana. Andika Hana na Mungu. Andika Hana na Mungu. Majeshi, majeshi. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Hana. Alikuwa ameolewa na mtu mmoja anaitwa Elikana. Huyu Elikana alikuwa ameoa wake wawili. Alikuwepo Hana, alikuwepo na Penina. Sasa huyu Hana alikuwa ni tasa, alikuwa hazai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba usome Samueli wa kwanza. Tuanze na ule mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza. Fungua Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Tuanze na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye Hana, naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto, alikuwa tasa. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Anavyosema Shilo ni sawasawa na hapa, hapa ni Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Nani, cha kwanza nataka tujifunze, nani alifunga tumbo la Hana? Nani alifunga tumbo la Hana? Kumbe hapa tunajifunza, si kila kitu unaweza ukasema ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Si shida ulionayo usimsingizie shetani. Si chochote ulichonacho usimsingizie shetani. Kuishiwa ulikonako usimsingizie shetani. Magonjwa ulionayo usimsingizie shetani. Kuna vitu vingine ambavyo huwa vinasababishwa na Mungu, lakini chochote kinachosababishwa na Mungu huwa kinakuwa na sababu. Majeshi, majeshi. Pamoja na kwamba Hana alikuwa anaenda hekaluni kuomba, alikuwa anaenda kumlilia Mungu, yeye alikuwa hajui kwamba ni nani aliyefunga tumbo lake. Right, angelijua ya kwamba ni Mungu aliyefunga tumbo lake, angekuwa hata kulia halii. Angekuwa tu anajua kwamba siku moja Mungu atafanya jambo. Lakini kwa sababu Hana na Mungu walitaka kufanya dili fulani ili wamtoe nabii, Ili watoe dude, ili wamtoe Samueli ambaye alikuwa anaomba mpaka ngurumo inapiga. Kwa hiyo Mungu na Hana walifanya dili. Hey, majeshi majeshi. Hey, walifanya dili. Mungu alikuwa anajua. Mungu alikuwa na uhitaji. Mungu alikuwa anataka nabii. Lakini kumbe nabii alikuwa kwa Hana. Kwa hiyo Mungu akafanya dili na Hana. Akasema, wewe Hana, ninataka unipe nabii. Kama utanipa nabii, nami nitakupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Na huyu nabii tunayemuongelea leo ndio tunasema ni dude la mbinguni, ambaye ni Samueli, ambaye alikuwa akiomba mpaka Mungu alikuwa anamjua, mpaka Mungu alikuwa anasema hata kama angekuja Samueli na Musa, watu hawa nisingewasamehe. Lakini hili dude la mbinguni limetoka kwenye viuno vya mwanamke. Mwanamke, hujanielewa we ni nani? Hey, hujaelewa we ni nani? Lakini sasa mwanamke leo umezibwa masikio, umezibwa macho, umezibwa pua, umezibwa kinywa, hauwezi ukafanya jambo lolote. Mwanamke wa kanisa la Ufufuo Dodoma, ni wakati wa kutabiri. Simama utabiri katika jina la Yesu. Simama utabiri, simama utabiri kwa jina la Yesu. Yanda kaparama mama. Mwanamke wa Dodoma, ni wakati wako wa kutabiri. Ni wakati wako wa kusema neno juu ya kanisa. Ni wakati wako wa kushuhudia. Ni wakati wako wa kusema kitu. Wanawake, simama utabiri. Simama utabiri juu ya biashara. Mwambie Mungu nataka biashara. Mwambie Mungu nataka ndoa. Mwambie Mungu nataka safari. Tabiri juu ya mabinti, tabiri. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Huyu ni Samueli dude. Hey. Hey. Haleluya. Natamani niruke juu. Namshukuru Bwana Yesu kuumbwa mwanamke. Amen. Mwanamke pamoja na Mungu wakafanya dili ili azaliwe nani? Samueli. Hebu tuendelee kusoma. Naomba tuendelee kusoma. Tulikuwa tumeishia mstari wa 5. Naomba dada Jeni uendelee wa 6 mpaka wa 11. Nenda taratibu tujifunze kitu. Baadaye tutamwambia Mungu azibue masikio yako, azibue pua zako, azibue macho yako, azibue kinywa chako, ili useme mambo ya kimbinguni, ili useme kutoka rohoni. Mwanamke, ujijue ya kwamba wewe ni nani. Mwanamke, Biblia inasema wacheni wanawake waombolezaji waomboleze. Bwana Yesu asifiwe. Hata wa baba unaowaona, nyuma ya baba kuna mwanamke. Amina. Huyu Hana, ninaamini Mungu hata alivyokuwa anaomba, alikuwa ananena kwa ajili ya tumbo lake. Anamwambia Mungu, nataka unipe nabii fulani, nataka unipe mtu atakaye kutumikia, nataka ufanye kitu fulani. Mama, unaweza ukasema juu ya tumbo lako, unaweza ukanena juu ya watoto wako, hata kama wameshazaliwa. Unaweza ukasema ya kwamba nataka mtoto wa design fulani, nataka mtoto atakaye kutumikia, nataka mtoto atakaye kuwa rais, nataka mtoto atakaye kuwa mtu fulani, nataka mtoto atakaye kuwa mwanasheria. Mama, una uwezo wa kunena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia, kuna habari, kabla hatujaendelea, kuna habari inayomwongelea Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa kwenye nchi fulani ya ugeni. Ibrahimu alikufa, lakini kabla hajafa, nitakuonyesha hilo andiko, alichimba visima. Alipochimba visima, Wamisri wakavifukia vile visima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto wake Isaka alivyoenda kule, akavifukia, akavifungua, akavifukua vile visima, vikaanza kutoa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akachimba na visima vingine.
Wewe leo mwanamke una visima vyako ambavyo ulivyo navyo vimefukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ameweka ndani yako Mungu kimefukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuchimbua. Kuna mwanaume huko mahali hapa. Kuna mahali ambapo unatakiwa kwenda, lakini kila ukijaribu kwenda unakuta kuna uzibe. Leo tunaenda kufukua katika jina la Yesu. Tunaenda kuchimbua, tunachimbua visima ambavyo vimekuwa vimetengenezwa na Ibrahimu, baadaye Wamisri wakavifukia. Leo tunaenda kuvifukua katika jina la Yesu. Hebu tuendelee kujifunza kwa habari ya Hana. Mstari wa 6 mpaka wa 11, dada Jeni naomba unisomee.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, nayo imeandikwa, ila mwenzake humchokoza hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Mstari wa 12.
Ikawa hapo
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyoomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kitu sasa. Elikana alikuwa na wake wawili, lakini huyu Hana alikuwa hana mtoto. Pamoja na kwamba alikuwa hana mtoto, lakini Elikana alikuwa anampenda ambaye hana mtoto kuliko mwenye watoto. Elikana akawa anamwambia kwamba si bora zaidi mimi kuliko watoto 10. Wanawake ambao hauna mtoto utanielewa jinsi ambavyo huwa tunakuwa na huzuni na majonzi na huzuni. Huyu mwanamke Pamoja na kufarijiwa na Elikana, lakini aliendelea kulia mbele za Mungu. Akaamua kuhamia hekaluni. Biblia haisemi kwamba walienda hekaluni pamoja na Elikana. Alikwenda mwanamke pekee yake. Alienda kukutana na Mungu mwanamke peke yake. Ndio maana ninakwambia mwanamke na Mungu. Huyu mwanamke akahamia hekaluni. Alivyohamia hekaluni, akawa anamuomba Mungu, akawa analia. Ukiendelea kusoma Biblia inasema huyu mama alitoa nadhiri. Akamwambia Mungu, ukinipa mtoto mume nitakutoa kwako awe nabii akutumikie. Lakini wakati analia, kuna mtumishi wa Mungu hekaluni anaitwa Eli. Akawa anamwambia, utaacha lini kuwa mlevi? Yule mama akawa anasema, mimi sijalewa, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Mwanamke na mwanaume sema nimemimina. Nisema pamoja na mimi, nimemimina. Kumbe wanawake wana uwezo wa kumimina mioyo yao mbele za Mungu. Ukiamua, sema hujaamua. Ukiamua unaweza. Una uwezo wa kumimina, una uwezo wa kukaa magotini pamoja na mwanaume. Hata mwanaume ana uwezo wa kumimina na Mungu akamtokezea. Kwa hiyo huyu mwanamke akamimina roho yake mbele ya Mungu, akaomboleza. Baadaye Mungu akamtokea. Hatujajua Mungu aliongea na yeye kupitia Eli. Akamtokea akamwambia kwamba enenda zako na haja ya moyo yako umeshapata. Huku Elikana hajui kinachoendelea. Yeye ninahisi Elikana labda alikuwa shambani analima, au alikuwa kazini, au alikuwa anafanya kitu fulani. Hajajua kama huyu mama ameshaongea na Mungu tayari. Kwa hiyo alivyorudi nyumbani huyu mama, Biblia inasema Elikana akamjua mke wake. Ninahisi Elikana alikuwa anaona tu kwamba ni siku ya furaha pamoja na mke wake. Lakini huyu mwanamke ndio alikuwa na siri. Alikuwa anasema moyoni, sio siku ya furaha, ila tunatengeneza nabii. Haleluya! Huyu mwanamke anasema leo ni siku ya kutengeneza nabii, ni siku ya kutengeneza dude, ni siku ya kutengeneza mtu fulani. Elikana alikuwa hajui. Biblia inasema huyu mama akachukua mimba, akamzaa mtoto, na huyu mtoto akaitwa jina lake Samueli. Ndio huyu Samueli naye kwambia ya kwamba alikuwa anaomba mpaka ngurumo inatoka. Baada ya kuzaliwa, taratibu za utoto za kunyonya na nini zilivyoisha, huyu mama akamchukua akiwa bado mdogo, akamrudisha nyumbani mwa Bwana. Nawaza Elikana atakuwa alikuwa anauliza, unampeleka wapi? Huyu mama anasema ninampeleka nilikomtoa. Elikana anasema mbona tuna mtoto mmoja tu, unampeleka wapi? Huyu mama alikuwa na ile siri kwamba tulipeana, kwamba tulikula dili na Mungu, kwamba Mungu anipe nabii, nitoe nabii ili nimrudishe kwa Bwana. Ni wewe tu mwanamke na mwanaume ambaye Mungu akikupa jambo haulirudishi kwa Mungu. Ni wewe tu unapoomba biashara, Mungu anakupa biashara, lakini haurudi kuja kushukuru mbele za Mungu. Ni wewe tu ambaye Mungu huwa unamuomba Mungu kazi, na Mungu anapokupa kazi hauwezi kusema ninakwenda kutoa fungu la 10 kwa Mungu. Ni wewe tu ambaye unamuomba Mungu mtoto, lakini haumleti madhabahuni kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Lakini huyu mwanamke alimchukua yule mtoto akamrudisha alikomtoa. Majeshi, majeshi. Alipofika hekaluni kwa Eli, mtoto akapokelewa. Yule mwanamke nafikiri alimwambia Eli, kama nilivyosema, mtoto nimemleta madhabahuni pako. Kwa hiyo yule mwanamke akamwacha mtoto madhabahuni pa nani? Pa Mungu.
Alivyomwacha madhabahuni pa Mungu, Biblia inaripoti, ukiendelea kusoma, huyu mtoto akaanza kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Akaanza kuitwa kwa ajili ya kuwa nabii. Biblia inasema aliitwa mara ya kwanza hakuelewa, akaitwa mara ya pili hakuelewa, akaitwa mara ya tatu hakuelewa, lakini mara ya nne Eli akamwambia, leo ukiitwa sema ya kwamba mimi hapa Bwana ninasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunajifunza, ukitaka kusikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu unasikia kuanzia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutenda jambo lolote, ukitaka Mungu akutumie, ukitaka kuinuliwa na Bwana, ukitaka kupelekwa mahala fulani na Bwana, huwa inaanzia kanisani kwenye madhabahu ya Mungu. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Lakini leo tumeshindwa kuelewa. Leo hatuelewi ya kwamba tunaelekea wapi. Hatuelewi ya kwamba twende wapi, kwa sababu bado ni vipofu, bado tumefungwa miguu, bado tumefungwa mikono, bado macho yetu yamezibwa, bado pua zetu zimezibwa, bado masikio yetu hajaelewa kwamba tunaelekea wapi. Leo ninazibua katika jina la Yesu. Leo ninaomba uzibuliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu aponye moyo wako. Mungu aponye njia zako. Mungu aponye maisha yako. Mungu aponye na upate kutokea kwa Bwana. Upate afya njema kutokea kwa Bwana. Upate biashara kutokea kwa Bwana. Upate safari kutokea kwa Bwana. Upate chochote unachokihitaji. Upate mtaji kutokea kwa Bwana. Uinuliwe kutokea kwa Bwana. Upate promotion kutokea kwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Majeshi, majeshi. Hii kitu ni kati ya mwanamke na Mungu. Usijui kama unaanza kunielewa. Unamuona sasa huyu Hana. Hana alikuwa na Mungu, lakini Samueli alikuwa hajui. Samueli alikuwa hajui. Kumbe kuna watu wengi sana duniani leo wameleta impact, lakini nyuma yao kuna mwanamke. Naomba tuangalie habari ya Rebeka. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Tuangalie habari ya Rebeka. Andika Rebeka na Mungu. Majeshi, majeshi. Andika Rebeka na Mungu. Andika kwanza na kusubiria. Rebeka na Mungu. Aliyesababisha Samueli akawa nabii mkubwa wa Israeli ni mwanamke. Samueli alikuwa ni dude. Alikuwa anaomba mpaka ngurumo inapiga. Na aliyesababisha Samueli awe nabii mkubwa wa Israeli alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo ilikuwa ni kati ya mwanamke pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samueli akawa ni mkubwa, akawa ni nabii. Andika Rebeka na Mungu. Ukiendelea kuisoma Samueli utaisoma mpaka uende mpaka mstari wa 24. Naokoa tu muda. Leo wanawake tuna jambo letu. Amen. Angalia Rebeka na Mungu. Rebeka, hii story inachekesha sana. Nataka uone tu mwanamke alivyosimama. Rebeka alikuwa ameolewa na mtu mmoja anaitwa nani? Isaka. Rebeka alikuwa tasa, alikuwa hazai. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hazai. Hapa sasa aliyeenda kumwomba Bwana ili Rebeka azae Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba sasa alikwenda kupiga magoti akamlilia Mungu na Isaka na Rebeka akapata ujauzito. Mungu anasikia maombi ya kina baba. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasikia maombi ya kina baba. Piga makofi kwa Mungu. Mungu anasikia. Inawezekana kabisa Rebeka alikuwa alishaomba, lakini alikuwa bado hajajaliwa mtoto. Lakini Elikana, ukisoma Biblia, Elikana akasema ninakwenda kumuomba Mungu ili Mungu akupe mtoto. Baada ya Elikana kuomba, baada ya Elikana kusimama kama mwanaume, baada ya Elikana kusimama kama mtu wa Mungu, Mungu aliweza kumjibu Rebeka na Rebeka akapata ujauzito. Mbona wamama hamshangilii? Mbona wamama hamshangilii nilivyosema kwamba Elikana alienda kuomba, Rebeka akapata ujauzito? Haleluya. Haleluya. Mungu anatumia wababa, majeshi majeshi. Hebu tusome Mwanzo sura 25 na ule mstari wa 23. Naomba tufungue wote, nataka wote kwa pamoja. Naelekea kumaliza. Mwanzo sura ya 25 na ule mstari wa 21. Naomba unisomee dada Jeni.
Amen.
Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka wa 22.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Mwanzo 25 mstari wa 21.
Mpaka wa 22.
Amen. Mstari wa 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana.
Twende
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
hapo hapo. Kuna familia. Huyu mwanamke Rebeka baada ya kupata ujauzito, Biblia inasema akawa anapata shida sana, mpaka ikafika wakati akatamani kufa. Akasema ni afadhali nife kuliko kuwa na hii mimba. Lakini akasema hapana, ngoja nikamuulize Bwana. Kipindi hicho cha Rebeka hakukuwa na manabii. Sasa usiniulize kwamba alienda kumuuliza Bwana kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliamua kwenda kumuuliza Bwana. Alivyomuuliza Mungu, Mungu akamwambia hivi, kuna watoto ambao wamefarakana toka tumboni na kuna mataifa mawili ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe huyu mwanamke hakuwa tu na watoto, alikuwa na zaidi ya watoto. Alikuwa na mataifa mangapi? Mawili. Na alivyokwenda hekaluni kuomba, hakwenda na Elikana, hakwenda na Isaka, alikuwa ni yeye pekee yake. Isaka ameomba, mimba ikapatikana. Lakini huyu mwanamke akasema niende hekaluni kwa ajili ya kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia Rebeka, una mataifa, una zaidi ya watoto, una mataifa mawili. Mdogo mkubwa atamtumikia mdogo, na mdogo mdogo atakuwa ni mkubwa kuliko yule mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndio maana sasa unaweza ukakuta kwenye familia wanagombana, familia hawapendani, familia zimefarakana. Wewe ni shahidi wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hii wakati mwingine huwa inaanzia tumboni. Biblia inasema ya kwamba mataifa mawili yamefarakana kutoka Tumboni. Kwa hiyo Rebeka alikuwa anajua kwamba nina watoto ila nina mataifa, lakini wamefarakana toka tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Rebeka anakwenda hekaluni hakuwa pamoja na Isaka. Isaka anajua mke wangu ana mapacha. Wakienda kuomba anamwambia pole mke wangu, mapacha wetu wanaendeleaje? Ila huyu mwanamke anayo siri, anasema mimi sina tu mapacha, nina mataifa mawili. Pigie Bwana Yesu makofi. Hii siri ya mataifa mawili alikuwa anaijua Rebeka pekee yake, na alikuwa na akapewa maelekezo na Mungu ya kwamba hawa watoto watakapokuja kuzaliwa, nataka yule mdogo abarikiwe na yule mkubwa asibarikiwe. Lakini kwa taratibu zetu, mkubwa mzaliwa wa kwanza ndo anachukua nini? Baraka. Kwa hiyo Isaka alikuwa anajua taratibu ya kizamani ya kwamba wakati wa kubariki utakapofika nitambariki mkubwa. Lakini Rebeka na Mungu walikuwa na dili, walikuwa na kitu, walikuwa wanatengeneza taifa. Pigie Bwana Yesu makofi. Woo! Walikuwa wanatengeneza taifa la Israeli. Pigie Bwana Yesu makofi. Asingalikuwa Rebeka, asingalikuwa Rebeka, leo tusingekuwa na taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, sababisha jambo litokee. Sababisha, hata kama unaona hali ya hewa inakataa. Mwanamke wa neno pamoja na mwanaume, sababisha jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe. Liamlishe kwenye ulimwengu wa roho, amlisha ya kwamba ninataka jambo litokee. Majeshi, majeshi. Woo! Woo! Sababisha jambo litokee. Hey. Leo yuko wapi Rebeka wa leo? Yuko wapi Rebeka ya leo? Yuko wapi Rebeka wa leo? Yuko wapi Rebeka wa leo? Yuko wapi Rebeka ya leo? Tunataka tumuone. Yuko wapi Rebeka wa leo? Yuko wapi? Hey, yandaramaka paramama. Yuko wapi Rebeka wa leo? Ha? Hey. Nasikia raha. Nasikia raha. Nasikia raha. Pigia Bwana Yesu makofi. Ka mwanamke ka Rebeka kamekaa, kanataka kusababisha jambo litokee, kanataka kumchoma Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kanataka kumchoma Esau. Si unajua Esau alikuwa ndio mzaliwa wa kwanza, alitakiwa abarikiwe, lakini haka kamama kanataka kumchoma Esau, lakini kanamchoma Esau kwa maelekezo ya Mungu. Leo tuko na taifa la Israeli kwa sababu ya Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Leo unasimama unasema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli ni kwa sababu ya mtu mmoja, mwanamke aliyesimama, aliyekaa kwenye hekalu la Bwana, ambaye anaitwa Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Woo! Kwa sababu ya mwanamke mmoja leo tuna taifa la Israeli, lakini kwa sababu ya Rebeka. Asingekuwa Rebeka, tungekuwa tunasema Mungu wa Isaka na Esau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya mwanamke aliyesimama, ya mwanamke aliyesababisha, leo tuna taifa la Israeli. Mama, sababisha taifa lizaliwe. Sababisha Tanzania ikombolewe. Sababisha watu waokolewe. Sababisha watu waje kwenye nyumba ya Bwana. Majeshi, majeshi. Rebeka yuko wapi? Sababisha watu waokolewe. Usikubali kuja kwenye nyumba ya Mungu peke yako. Sababisha. Sababisha. Nazibua kinywa chako kinene maneno ya rohoni. Nazibua masikio yako, nazibua pua zako, na kufungulia kamba ulizofungwa kwenye miguu. Nafungua mikono yako. Sababisha jambo litokee katika jina la Yesu. Hey, yandaka parama mama.
Hey. Rebeka ndiyo aliyejua wana mataifa. Alijua kutokea kwa Bwana. Mwanamke, utege sikio lako usikie sauti ya Bwana. Mwanamke, zibuka masikio yako. Rebeka alisikia kutoka kwa Bwana. Mwanamke, zibuka masikio yako usikie kutoka kwa Bwana. Sababisha itokee. Rebeka alianza kufanya jambo wakati wanazaliwa. Wakati wanazaliwa, Biblia inasema alivyotoka Esau alikuwa mwekundu mwekundu, lakini alikuwa na manyoya kwenye mwili. Alivyotoka Yakobo akatoka amemshika Esau nini? Kisigino. Sema kisigino. Woo! Yakobo alivyotoka tumboni akatoka amemshika mkubwa kisigino. Anasema moyoni, Yakobo anasema moyoni, tutashughulikiana kule kule, majeshi majeshi. Na yule Rebeka yeye anasema hivi, kwanza Esau nani Isaka akawa anashangaa, sijawahi kuona watoto wanazaliwa, mtoto mmoja amemshika kisigino mwenzake, inakuwaje? Lakini Rebeka anasema hivi, mimi ninajua kitu ambacho kilichopo. Na Biblia inasema Isaka alimpenda Esau na Rebeka alimpenda zaidi ya Yakobo. Kwa hiyo huyu Rebeka alikuwa anampenda Yakobo, alikuwa anajua. Mwanamke unajua. Wanaume, muulize mke wako, muulize mke wako, kwa nini watoto wako hivyo walivyo? Muulize mke wako, muulize kwa nini watoto hawaji kanisani? Muulize mkeo, kwa nini mtoto wetu yule hapendi kuja kwenye nyumba ya Bwana? Kwa nini? Inawezekana alimnenea akiwa tumboni ya kwamba asije kwenye nyumba ya Bwana. Kuna watoto walionenewa ya kwamba mtoto wangu awe mtumishi wa Mungu, awe mpiga keyboard, awe mwimbaji. Na ndio maana sasa utakuta kuna watoto wengine wanakuwa kwenye nyumba ya Bwana. Kuna mama moja na baba mmoja uko mahali hapa. Mtoto wako ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu na anapenda kumtumikia Mungu, lakini kila anapotaka kuja unamzuia. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia wewe, baba anamwambia usiende, wewe ni rais ajaye, wewe ni hakimu ajaye, wewe ni mwanasheria ajaye, wewe ni rubani ajaye. Unamzuia mtoto wako kuja kwenye nyumba ya Bwana. Inafika mahali, kwa sababu huyu mama alishanena, Mungu huwa anasikia kwamba mtoto nitakapokuzaa nataka uwe mtumishi wa Mungu. Wewe baba unakuwa huyu ana tuition nyingi, leo abaki afanye tuition. Katoto kale kanang'ang'ania kuja kanisani na kanajua maandiko. Ukikapa maandiko kanatiririka vizuri, ukikaambia soma hiki kanasoma vizuri, lakini wewe unamzuia kuja kanisani. Mtoto akienda shuleni anapata zero. Bwana Yesu asifiwe. Akifanya mtihani anafeli. Muulize mama, baba, ya kwamba ulinena nini juu ya mtoto wako. Kuna jambo ambalo mama alilinena. Muache mtumishi wa Bwana aje kwenye nyumba ya Bwana. Namalizia. Mwanzo sura ya 25. Angalia ule mstari wa 5 kwanza. No, soma wa sita. Wa sita. Nitasoma. Lakini wana na masuria aliyokuwa nao Ibrahimu, hapana. Naomba angalia 27 mstari wa 5. Mwanzo 27 mstari wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwana, basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo aya Lete. Hapa inaongea tu kwa habari ya Isaka alivyotaka kumbariki nani? Esau. Akamwambia sasa hivi watoto wangu mmeshakuwa watu wazima miaka 30. Nenda ukawinde wanyama uniletee nile, roho yangu ifurahi nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa ilikuwa imepita miaka mingi, lakini Rebeka alikuwa analo ndani yake ya kwamba anayetakiwa kubarikiwa ni fulani. Ninahisi huyu Isaka hakumuita Rebeka kumwambia kwamba nataka kumbariki Esau. Lakini aka mwanamke kakasikia, mbona nasikia baba amemtuma kwenda kuwinda Esau ambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma, naomba utasoma tu 27 mstari wa 5, 27 mstari wa kwanza, 27 mstari wa 42 nitakusomea. Kamama kalivyosikia kakamwambia, kakamuita Yakobo, Yakobo njoo. Nimesikia baba yako amemwambia Esau aende kuwinda aje ambariki. Sasa kabla hajaja, wewe uindia kwenye zizi la nyumbani. Majeshi majeshi. Kama mwanamke kalikuwa na mamlaka na mifugo ya nyumbani. Kakamwambia ingia kwenye zizi, windia mle haraka upike ili ubarikiwe wewe kabla ya Esau. Biblia inasema Yakobo alikataa. Akasema mama, kwa taratibu zetu mkubwa anatakiwa ndio abarikiwe, haiwezekani, nitalaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akakataa, lakini Rebeka akasema kama ni laana na ije kwangu. Mwanamke huyo alisema hivyo. Yule mwanamke alisema hivyo kwa sababu alikuwa anajua, alikuwa alishaongea na Mungu. Ndio maana Yakobo alikuwa hajui, Esau alikuwa hajui, Isaka alikuwa hajui. Ndio maana Yakobo alivyosema mama, tutapata laana, kale kama mama kakasema laana ije, mimi nipate laana, acha laana ije kwangu, lakini nenda kawindie kwenye zizi la nyumbani. Akaingia Yakobo, kachukua mwanambuzi, kamchinja, kamtengeneza vizuri, akampelekea baba yake. Sasa Esau, kumbuka Esau alikuwa na manyoya, Yakobo alikuwa hana manyoya. Sasa Yakobo akauliza, mama hatajua kwamba huyu ni mimi, kwa sababu mimi ngozi yangu ni laini. Kale kama mama, hey, mwanamke ni hatari. Sababisha itokee. Sababisha. Mwanamke ana uwezo wa kusababisha. Sababisha itokee. Sababisha biashara itokee. Sababisha uchumi utokee. Sababisha usonge mbele. Sababisha uponye magonjwa. Kale kama mwanamke kanasema nitasababisha tu mpaka nihakikishe. Kakamwambia usiwe na shaka, nitachukua kingozi cha mbuzi au cha ng'ombe. Akishika Isaka alikuwa kipofu. Kakasema akishika hivi, akipapasa, anapapasa nini? Manyoya. Kwa hiyo anajua ni nani? Ni Esau. Ah, chakula tayari hiki hapa. Haya. Haya, Isaka anataka kubariki. Yakobo akasema baba tayari. Ah, mwanangu tayari nini? Akala. Baadaye sasa anaanza kumbariki. Kale kama mama kako karibu. Akitaka kushika hapa kanaweka kile yale manyoya. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Kalisikia maelekezo kutoka kwa Bwana. Usikie maelekezo kutoka kwa Mungu. Sikia Mungu amekuelekeza nini. Sikia maelekezo mwanamke. Akiweka hivi kanaweka kale yale manyoya. Kakiweka hivi. Ah, baadaye Isaka akasema, harufu ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Mimi nahisi yule baba kwa sababu alikuwa kipofu, atakuwa alimuita mke wake Rebeka, Rebeka njoo niambie ninayembariki ndiye. Kale kama mwanamke, fanya haraka, majeshi majeshi. Kale kama mwanamke, fanya haraka, Tumalize. Fanya haraka tumalize. Fanya haraka. Kale ka mwanamke kanasema fanya haraka tumalize. Majeshi, majeshi. Esau atarudi. Changamka, fanya haraka tumalize dili. Ila kanasema ni yeye. Ni yeye, ni yeye baba. Hey, mama anamchoma mtoto wake bila huruma. Kama ni maelekezo kutoka kwa Bwana utamchoma tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi Mungu amekuelekeza jambo, ni afadhali kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Majeshi, majeshi. Akabarikiwa. Alivyobarikiwa, kale ka mwanamke kamemaliza dili. Dili limekwisha. Majeshi, majeshi. Maskini akaja Esau anakimbia, amebeba wanyama. Karebeka hata kusema ameshabarikiwa mwingine, kanamwangalia tu. Akaingia Esau, akaanza kuchinja, akapika, akamtengeneza vizuri. Halafu akampelekea baba yake. Baba, nimeshaandaa. Baba yake akauliza, wewe nani? Akasema mimi Esau. Mbona nimeshambariki, nimeshakubariki. Esau akalia kwa uchungu, Biblia inasema akalia kwa uchungu, akasema huyu ni Yakobo, alichukua mzaliwa wangu wa kwanza na baraka amezipata. Esau akamwambia baba yake, hakuna baraka kidogo zilizobaki baba. Baba yake akamwambia hakuna hata moja, na nilivyombariki Yakobo na kubarikiwa atabarikiwa. Majeshi, majeshi. Esau akasema ninamuua Yakobo. Esau akaapa kuondoa uhai wa Yakobo, akasema ninamuua. Karebeka kalivyosikia kwamba Esau anataka kuuawa, kakamuita kwamba Yakobo anataka kuuawa na Esau, kakamwambia Yakobo, kimbilia, kimbia. Kakamwelekeza sehemu ya makimbilio. Majeshi, majeshi. Mwanamke una sehemu ya kuelekeza ya makimbilio. Kale ka mwanamke kakamwambia hivi, kimbilia Harani kwa Labani mjomba wangu ili usiuawe. Bwana Yesu asifiwe. Kale ka mwanamke kamechora mchoro wa makimbilio. Majeshi, majeshi, kamemcholea mchoro wa makimbilio. Kanamwambia, na kalifanya hivyo ili kusudi la Mungu litimie. Kalisikia kutoka kwa Mungu, ila Isaka alikuwa haelewi. Kakamwambia kimbilia Harani kwa Labani. Yakobo akakimbilia kule kwa Labani. Kutokea kule kwa Labani kuna vitu vikubwa vikatokea. Akakutana na Lea, akamwoa Lea Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda. Kutokea Yuda tukapata Yesu Kristo ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Pigie Bwana Yesu makofi. Kutokea kwa Yuda tukampata Yesu Kristo ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Mwanamke, una uwezo wa kusababisha jambo litokee. Haitoshi, unaweza ukajifunza zaidi. Naomba tuje tuombe. Unaweza ukajifunza zaidi kwa habari ya Samsoni. Hapo tunasema sasa kwa habari ya Samsoni, mama yake Samsoni pamoja na Mungu. Mama yake Samsoni alikuwa hazai na yeye. Lakini alivyokuja kupata ujauzito alitokewa, akaambiwa ya kwamba atazaa nabii. Bwana Yesu asifiwe, ambaye atawakomboa na kuwasaidia Waisraeli dhidi ya Wafilisti. Kutokea pale Samsoni akawa amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Samsoni alipozaliwa akaanza kufanya kazi ya kukomboa taifa la Israeli dhidi ya Wamisri. Hiyo utasoma kwa wakati wako kutoka sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 9. Na Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Unaweza ukamwangalia ni Musa, sio Samsoni, ni Musa. Mama yake Musa na Mungu. Huyu Musa sio Samsoni. Huyu Musa huyu. Huyu Musa huyu.
Alizaliwa. Ukisoma tu maandiko nilivyokuelekeza utaona tu kwamba mwanaume Mlawi alienda kuoa Mlawi. Yaani historia ya huyu baba baada ya kumwoa mwanamke iliishia pale. Lakini utaanza kumwona mwanamke na Mungu alivyomzaa Musa. Alikuwa ni mzuri wa uso. Biblia inasema huyu mama akaogopa kwamba huyu mtu atauliwa. Musa akamtengenezea kisafina, akaenda kumficha kando ya mto. Amemficha kando ya mto, lakini mwishoni Biblia inasema Musa alikuwa ni mtu ambaye ndio aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani. Kwa hiyo ina maana hapa ilikuwa dili kati ya mama Musa pamoja na Mungu. Kwa sababu Musa huyu mama alimficha yule mtoto. Na wakati wanakwenda njiani, huyu mama alikuwa anajua, kwa sababu na yeye alikuwa mmoja wa wana wa Israeli. Alikuwa anasema moyoni, anasema nyie mnatembea tu, lakini huyu mtoto alinigharimu kumficha. Leo anawatoa Misri kuwapeleka wapi? Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea, ilifika wakati Mungu alishusha mana, mikate kutoka mbinguni. Ilikuwa ni mvua ilishuka kutoka mbinguni, wana wa Israeli wakala. Lakini ilikuwa kwa mkono wa Musa, lakini ilikuwa sio Musa. Nyuma ya Musa kulikuwa na mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa ni mama yake Musa. Walivyokuwa wanaendelea kwenda, walikutana na bahari ya Shamu. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia piga maji. Alivyoyapiga maji, ile bahari ya Shamu ikagawanyika. Lakini hii yote ilitokea nyuma ya Musa alikuwepo mama Musa, alikuwepo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninasema katika jina la Yesu, hebu tafuta mtu kwenye familia yako atakayeishika fimbo ya Musa ili apige bahari ya familia yenu ili igawanyike, bahari ya magonjwa igawanyike, bahari ya shida igawanyike, bahari ya kulia igawanyike, bahari ya familia yenu ipate kugawanyika. Majeshi, majeshi, naomba usimame kwa miguu yako. Isitoshe, alikuwepo Manoa na mama Manoa. Huyu Manoa ukimsoma ndio utakuta hapo tutampata Samsoni. Majeshi majeshi, lakini alikuwa ni mwanamke aliyetokewa na Mungu. Yule Manoa naye akaanza kusema, na mimi naomba nitokewe na Mungu. Naomba nitokewe na Mungu. Mke wangu ameniambia kwamba eti wewe, eti atachukua mimba, atazaa nabii. Naomba na mimi nitokewe na Mungu. Kale malaika alivyotoka hakumtokea Manoa, akamtokea tena yule mwanamke. Yule mama akasema nimkimbilie na mume wangu ili ajue hii siri. Kwa hiyo ujumbe wangu ni mwanamke na Mungu. Funika macho yako. Eka parama ya ndorobo ya mahandara mama yaka poli andarama kaparamama. Funika macho yako. Fatisha maneno haya pamoja na mimi. Fatisha maneno haya pamoja na mimi. Sema kwa jina la Yesu. Kuna maneno nitayaongea. Nikimaliza kuongea kila neno, sema kwa ushindi, funguka, funguka, funguka. Biblia inasema unavyosema hivyo, ina maana na iwe hivyo. Nikimaliza, kama nataka macho yako yafunguke, kinywa kifunguliwe, masikio yazibuliwe, miguu yako ifunguliwe, mikono yako ifunguliwe, pua zako zione wapi unakotakiwa kuelekea. Kwa hiyo sema, nikimaliza kusema haya maneno, sema funguka, funguka, funguka. Asili yako wewe ni kuona kwenye ulimwengu wa roho, na fungua macho yako kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Kama Mariamu alivyosikia malaika kuwa utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nami naamuru masikio yako yaanze kusikia vitu vya rohoni. Funguka, funguka, funguka. Kama mke wa Manoa alivyotokewa na malaika akiwa shambani, Na wewe naamuru leo macho yako, masikio yako, kinywa chako vione malaika kwa jina la Yesu. Sema funguka, funguka, funguka. Kama ilivyokuwa kwa Hana alivyoenda Shilo, nawe leo upo mahali hapa ambapo ni Shilo, ambapo kuna Eliya yuko mahali hapa katika jina la Yesu, na wewe upate kutokea kwa Bwana kama jinsi Hana alivyopata. Sema funguka, funguka, funguka. Kama alivyokuwa Rebeka, aliyashikilia maono ya Bwana pamoja na kwamba ilikuwa imepita miaka mingi kama 30, lakini huyu mama hakuyaacha maono. Na wewe leo ninaamuru roho yako kushikilia maono, ndoto iliyozibwa, naamuru ufunguke kwa jina la Yesu. Sema funguka, funguka, funguka. Nafungua macho yako, nafungua macho yako, nafungua masikio yako, nafungua kinywa chako, nafungua ufahamu wako, nafungua roho yako, nafungua maisha yako, nafungua miguu yako, nafungua kinywa chako, nafungua ufahamu wako, nafungua uanze kuona kutokea kwa Bwana. Hebu nenda mbele za Mungu, anza kumwambia Mungu kwamba nahitaji kufunguliwa. Yaka parama ya ndorobobo, yaka parama ya ndorobo, eliandarama parama seke ya ndorobobo, eliandarama parama maindorobo, yamaka parama mama, yandarama parama maikopo seke ya ndorobo. Ninafungua macho yangu katika jina la Yesu. Ninafungua kinywa changu katika jina la Yesu. Ninafungua ufahamu wangu katika jina la Yesu.
Indoromosekete yanda kaparamando koria mashanda erekesekete yanda kaparamando iramashando kopoli masata eria masekete yanda kaparamando robosika eria mashanda kaparekesekete indoromosika yanda kaparamando orando kopoli masata. Nafungua macho yaliyofungwa, nafungua masikio yaliyofungwa eria masakata yanda kaparamando eria masekete yanda kaparamando orando kopoli masata. Nafungua hatua zilizofungwa eria masakata yanda kaparamando. Nafungua mikono iliyofungwa eria masakata indolomosekete yanda kaparamando koria mashando kopoli masata eria masekete yanda kaparamando hiromosakata yanda kaparamando koria mashando kopoli masata eria masekete yanda kaparamando hiromosakata yanda kapa orando kopoli masata eria mashereborinka yanda eria masakata yanda kaparamando. Nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu eria masekete yanda kaparamando oria masekete ira mashando kopoli masata. Nafungua kila mwanamke aliyefungwa, nafungua kila mwanamke aliyefungwa katika jina la Yesu. Nafungua eria masakata indolomosekete yanda kaparamando.